Mimi napenda kusoma niwe nesi. Nitasoma kwa bidii, nitafikia malengo yangu niliyojiwekea, nitakuwa na kazi nzuri katika na nitaiwezesha familia yetu.
Hichi tulichokifanya inawezekana ikawa ni kikubwa, lakini ni kidogo kwa jamii ya watu wa Geita na Watanzania. Wito wetu ni watu kuangalia watu gani wanaweza wakawagusa, unaweza ukatoa na Mungu akakuzidishia. Lakini wito wangu mwingine, tunaelekea kwenye sensa na tunajua kabisa watoto wetu ambao tuko nao hapa ni watoto wenye mahitaji maalum kama tulivyotaja, robo tatu kama sio wote ni walemavu wa namna moja ama nyingine, kwa idadi ambayo madam umeitoa hapa kwa watoto wetu 156 wote ni walemavu. Kama ni walemavu, tumeona kwenye sensa changamoto kubwa ambazo tunaziona kila mwaka ambapo tunaingia kwenye sensa ndani ya ile miaka 10 ni watoto wenye matatizo ya ulemavu kutokutolewa kuhesabiwa. Naamini wao unakutana na wadau wengi wenye watoto wenye ulemavu, wawe hawasomi shule hii au wanasoma shule hii. Wito wangu tu endelea kutoa elimu kwamba sensa ni kwa kila mtoto. Watoto wetu wakihesabiwa, inawezekana serikali ikatengeneza mazingira wezeshi kama haya ya kutengeneza mabweni, kuandaa mazingira rafiki kwa ajili ya wao kupata huduma ya elimu kama watoto wengine.
Kiukweli hawa kina mama kinara, Mungu awaongezee pale mlipotoa, mpokee maradufu. Tunao matajiri wengi na watu wengi waliofanikisha katika mji huu wa Geita na nje ya Geita, lakini hatujawahi kuona wakifanya mambo makubwa kama haya. Kwa hiyo ninyi mnaweza mkaona ni dogo, lakini kiukweli kwa wenzangu na mimi wa Kristo, hii limekuwa kama lile la Ibrahimu, kwamba ameishi ana vitu vyote, lakini ana kitu kimoja tu, hana watoto. Wakapokea watumishi wasiowajua kwa nia njema na bila kuwataka kitu, lakini baada ya kupokea kitu kizuri wakasema, hawa watu waliotupokea hivi tunawafanyia nini? Wakasema Mungu akumbuke katika haja yenu. Na ilipofika muda mfupi wakapokea mtoto. Na mimi niseme kama mtumishi wa Mungu na mwenyekiti wa mtaa, katika hili mliolifanya, Mungu akumbuke katika mambo yenu mnayoenda nayo.
Kwa kweli kila siku binadamu tunajifunza mambo mengi. Walau katika siku hii ya leo nimeweza kutoka na jambo, na jambo lenyewe ni katika msaada huu mkubwa ambao ndugu zetu hawa waliofika siku hii ya leo kutukabidhi magodoro 80. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Wao wametoa kitu kile ambacho wao wenyewe wanakihitaji na si kutoka katika masazo. Tunaamini wapo wengi kabisa ambao wamepata mafanikio kutokana na shughuli zao wanazozifanya, lakini hawajapata uthubutu wa kufanya kama ambavyo ndugu zetu hawa wamefanya. Basi kupitia kwao ni chachu na pia ni jambo la kujifunza, na wengine tukiwemo na sisi tujifunze katika hili, ili basi na sisi tuweze kufanya hayo walioyafanya wenzetu na ambao wanaendelea kuyafanya na waliokwisha kuyafanya mahala pengine, ili basi nasi tuweze kuwa na mafanikio makubwa kupitia hayo, kwa sababu mafanikio wanayoyataja wao yanatokana hasa kutokana na utoaji ambao wamekuwa na moyo wa kujitoa kutokana na zile mali zinazotokana na biashara zao ambazo Mwenyezi Mungu anawabariki kuzipata.
Mwalimu Margaret Benedict Macha, afisa elimu msingi, halmashauri ya mji wa Geita. Kwa sasa hivi hali ni nzuri kwa sababu wazazi walio wengi au jamii iliyo nyingi wamekwisha kuelimishwa juu ya muhimu wa kuwaleta watoto hao kuja kupata elimu. Kwa hiyo kupitia serikali za mitaa, jamii imeelimishwa juu ya umuhimu wa watoto hao kuletwa shuleni, na jamii kwa kiasi kikubwa imehamasika, na watoto walio wachache bado wako kule nyumbani ambao wana hali ya ulemavu ambao ni mkubwa, ambao walimu wetu wanafuatilia kwenda kuwasaidia kule kwenye maeneo ya manyumbani.
Kwa majina ninaitwa Edu Kindunguru, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Mbugani. Binafsi na jamii nzima ya Mbugani tumefurahi sana siku ya leo na tumefarijika sana kwa ajili ya magodoro ambayo tumeyapata. Magodoro 80 hakika ni kitu kikubwa sana kwetu. Sio kitu rahisi kukipata kwa wakati kama huu, kwa maana tumeyasubiri muda mrefu.
Magodoro haya yatatusaidia katika kuwaleta wanafunzi ambao wamekuwa na uhitaji wa muda mrefu wa kufika shuleni. Wanafunzi wale mazingira yao sio rahisi kusoma kutwa. Ni watoto ambao wanahitaji waletwe kila siku, pengine na wazazi ambao hawana nauli ya kuwafikisha wale watoto, na wengine wanatoka mbali sana. Zaidi sana ni watoto ambao ni albino. Albino sasa hivi wamekuwa ni waoga kutoka nyumbani kwenda shuleni, na wengi wao hawasomi kwa sababu wanaogopa mazingira yetu ya Geita. Mtoto anaamini anaweza kukamatwa njiani, anaweza kaibiwa, kwa mzazi hawezi kuruhusu huyo mtoto kufika shule, lakini wana hamu sana ya kuleta watoto wao shule. Ni watoto wengi ambao tayari tumekwisha pata majina yao, lakini walikuwa wanashindwa kufika shuleni kwa sababu ya hofu ya kutoka nyumbani hadi shuleni. Ninaamini watoto wao sasa hivi wameweza kufika shuleni kutokana na msaada huu wa magodoro.
Naitwa Betha Kasikana, ni mbunifu wa mavazi na ni mdau wa Women Round Table Foundation. Tuko hapa kukabidhi magodoro haya ambayo kwa pamoja sisi kwa kushirikiana na Women Round Table tuliweza kuchanga na kuhamasisha watu kuweza kuchangisha. Baadhi walijitokeza walioguswa, tukaweza kukusanya idadi ya magodoro 40 ambayo tulishirikiana pamoja na GEWOMA, walileta nao godoro 40 zikatimia kuwa godoro 80 na leo tumekabidhi. Wito wangu kwa wazazi ambao wanatunza watoto ambao wenye ulemavu hawawapeleki mashuleni ni kwamba, kwa sababu katika hizi jamii zetu mara nyingi watu wanadhani kwamba mtoto akishapata ulemavu basi tena hawezi kwenda shule. Lakini zipo namna, kama hapa mlipofika tumeona kuna walimu wa lugha za alama, nimeambiwa kuna walimu ambao wanafundisha mpaka vipofu namna ya kuandika. Ninawatoa tu wito kwa wazazi waliopo majumbani, kama mna watoto ambao wana aina yoyote ya ulemavu, basi wafikishe katika vituo vya elimu, vituo vya kufundisha watoto wenye mahitaji maalum ili waweze kupata elimu bora.
Kwa majina yangu naitwa Elini Emmanuel Buswelu, ninasoma darasa la 7, ninasoma katika shule ya msingi Mbugani, elimu maalum. Naomba nianze kushukuru wageni wa leo mliokuja kututembelea leo, mmetuletea zawadi, tumefurahi sana. Tunawakaribisha tena na siku nyingine, tunawakaribisha. Leo mmetuletea magodoro kwa ajili ya wanafunzi ambao watatoka mikoa mbalimbali ambao ni wavulana. Zamani tulikuwa tunalala pamoja, tunashare bweni pamoja. Sasa hivi tutatenganishwa sababu mmetuletea magodoro. Tunashukuru sana serikali na wageni wote mliotuletea magodoro. Tunasema Mungu awabariki sana. Sasa hivi tutakuwa tunalala wasichana sehemu yao na wavulana sehemu yao. Sasa hivi tunafurahi sana, watoto wote wamefurahi kutuletea magodoro kwa ajili ya wavulana. Watoto wote watatoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuja hapa. Tunashukuru sana, tunasema asanteni, tunawakaribisha tena. Sio kwamba leo tu mmetuletea magodoro zawadi ndio tumefurahi, hapana. Na siku nyingine tunawakaribisha mje mtusalimie tena. Ninasema Mungu awabariki sana.
Majina yangu naitwa Rameki Doto, soma shule ya msingi hapa hapa Mbugani, darasa la sita, darasa la sita C. Nashukuru kwa wageni wote kuja kutupatia msaada wa magodoro vizuri, tutaendelea kusoma vizuri. Mungu awabariki, awabariki sana wanafunzi wote, albino, viziwi, wasioona na wenye uoni hafifu wataendelea kujifunza vizuri. Wanafunzi wote hapa tutaendelea kujifunza vizuri kwa sababu tumepata msaada wa magodoro. Wanafunzi wote tumefurahi sana, tunaendelea na wengine wataendelea kuja waliosahaulika nyumbani, kwa mfano walemavu wa viungo, walemavu wa ngozi, lakini tutaendelea vizuri na tumefurahi sana kwa msaada wa magodoro. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Sister Adela Temba. Mimi ni mwalimu katika kitengo hiki.
na pia ni msimamizi wa kitengo hiki cha elimu maalum Mbugani. Kwanza tumeshukuru serikali kwa uwepo wa sensa, kwa sababu huu ndio utakuwa wakati wetu mzuri pia wa kutembea na kujaribu kushawishi wazazi watoe watoto waliowaficha nyumbani ambao ni watoto wenye mahitaji maalum. Hawa watoto wanapata shida maana hawapati haki zote kama wengine. Wengine wamefichwa, lakini hapo hapo wana vipaji vizuri. Wakipata nafasi ya kuingia katika kituo hiki wataweza kujifunza vema na watanyanyua vipaji vyao. Hivyo tutapata taifa lenye elimu na linalolengea kupata ndoto za wakati ujao. Kwa sababu hiyo basi, sisi tunatambua kwamba wazazi wanawaficha watoto wao kwa kutokuwa na elimu. Tumejipanga kwenda kuongea na wazazi, kutoa kitu kama elimu, kuhamasisha kuhusu sensa. Watoto wote wanatakiwa wahesabiwe, waletwe hapa kituoni. Na mikakati hiyo tulisema tutaianza soon kuanzia mwezi wa 7, ili tutakapofunga, yani hata tukiwafikia iwe rahisi kuwatoa watoto, ili kwa namna moja au nyingine tuweze kujenga taifa ambalo linajali mahitaji ya kila mwanafunzi. Wenyewe wanahitaji kupata elimu kama wengine. Asanteni.